Niliporudi nyumbani 6 usiku baada ya kutoka kwenye mpira, nilikuta mlango umefungwa. Nilipomwamsha ili anifungulie mlango, akasema nisimsumbue na hawezi kumfungulia malaya. Hivyo nikalala hapo nje ya nyumba yetu hadi asubuhi. Usiku ule mbu walifanya chakula chao kwenye mwili wangu. Asubuhi na mapema nilidamkia kazini baada ya mke wangu kufungua mlango na kuchukua funguo ya pikipiki. Siku ya pili tulipelekana hadi kwa mwenyekiti. Hapo niliweza kumwacha mke wangu na kumwachia kila kitu, kuanzia nyumba, vitu vya ndani, kiujumla vitu vyote nilimwachia. Niliamua kuondoka tayari kwa kwenda kupanga na kumwachia nyumba akiwa peke yake pamoja na mtoto huyo. Baadaye alivyoona sileti matunzo ya mtoto, alienda kunishtaki ustawi wa jamii. Hapo nikapewa mikakati thabiti ya kuweza kutoa huduma kwa mtoto huyo. Kila inapofikia wiki 2 kabla ya mwezi na mwezi nipeleke huduma. Wakati napeleka matunzo ya mtoto mara kadhaa huwa nilikuwa namkosa. Hapo ndipo nilipopata taarifa kuwa ana tabia ya kumwacha mtoto ndani tena usiku, kisha anaenda sehemu isiyojulikana. Siku hiyo niliamua kumchunguza ili nihakikishe, je, ni kweli. Nikatoka sehemu nilipopanga ili kwenda kumwangalia kama yupo. Nilipofika ilikuwa ni saa 2 usiku. Nikajaribu kuchungulia dirishani mtoto nikamkuta akiwa peke yake. Mara mtoto akaanza kulia na kupiga kelele. Niliendelea kukaa hapo hadi saa 6 usiku, lakini mama mtu hakuweza kutokea. Nikiwa njiani naelekea nyumbani, nilikutana naye njiani akiwa amelewa. Pembeni alishikiliwa kiuno na mwanaume mmoja akionekana kama ni mume wake wa sasa hivi. Hakika nilichoka sana kwa tukio hili nililoliona kuwa amelewa, alafu mtoto bado mdogo sana, hata mwaka mmoja hajafikia. Kwa hofu zangu niliogopa sana kuonana naye. Moyo wangu ulienda mbio kiasi ambacho sikuweza kumvumilia. Ilibidi kuondoka eneo la tukio.